Minong'ono ya kujitosa ulingoni kwa Eugene Wamalwa katika siasa za Nairobi imetifua kivumbi jijini. Wamalwa akionekana kuleta mezani kura za jamii ya Waluhya inayokisiwa kukipigia kura kwa wingi chama cha ODM katika uchaguzi uliopita. Chama cha Jubilee kikitafuta uongozi wa Nairobi kwa udi na uvumba, wawakilishi wa wodi wa TNA wakimtaja Wamalwa kama jibu la kitendawili hicho.
Katika zile juhudi ambazo wamezifanya na in particular katika mkoa wa Magharibi ni kwamba ameweza kuleta watu pamoja na mwamko kule katika Western. Kila mtu viongozi kule wanasema Jubilee, Jubilee.
Lakini wabunge wa Nairobi wa chama hicho wanalalamikia kulazimishiwa Wamalwa na wale wanaowataja kama wanasiasa wasio wa Nairobi.
We are asking Honorable Waititu to concentrate doing Kiambu politics, and if he has a vacant position to give to anybody, he should take that person to Kiambu.
Tayari watu wanne wa chama cha TNA wameashiria kukimezea mate kiti cha ugavana Nairobi na hivyo kuzua ushindani mkali wa ndani kwa ndani.
Nairobi iko na wenyewe na hakuna viti za bure, ni watu wakuje wamenyane. Ukichaguliwa sawa. Ile tunakataa, Nairobi haitakuwa sehemu ya wakimbizi wa siasa.
Kwa sasa bado nina kazi ya maji na tunaenda kuchapa hii kazi kuhakikisha tunaikamilisha kabla ya uchaguzi ujao.
Chama cha New Ford Kenya kikiwa tayari kimejiunga na Jubilee, mkwaruzano unanukia.
These people who are saying today that, oh, these guys don't belong here. When they die, they are always taken to their homes. They are not even buried in Langata here.
Vyama tanzu vya Jubilee vinatarajiwa kuvunjiliwa mbali kabla ya mwezi ujao, ambapo chama kipya cha Jubilee kitazinduliwa rasmi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.